Welcome kupata updates ama trending stories mbalimbali tukianzia nyumbani, lakini outside the country.
Hey guys, I blessing you. Kazi yangu ni kusogezea update mbalimbali pia na information za mastaa wa Bongo na outside the country. Hii leo bwana, habari kubwa ambayo niko nayo kwanza leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku pendwa kabisa ambapo kuna mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, ikiwa ni kwa mara ya pili kuja kuchuana tena ili kuona nani ni mbabe zaidi kulingana na mabao waliopigwa kule Simba, mabao 4-0. Sasa tutaangalia leo ni nini kinaenda kutendeka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kubwa kuliko ambalo niko nalo leo ni kwamba ni kuhusiana na mtangazaji maarufu wa mpira kupitia Azam TV Baraka Mpenja, sauti ya Radi, mwamba wa nyanda za juu kusini, Karne wa Mbeya. Ya ni kwamba leo Baraka Mpenja amekutana na mtangazaji maarufu wa Wasafi FM hasa katika stori za Storybook Jamali. Ni kwamba wameweza kuzungumzia mambo mengi yanayohusiana na mpira pia na masuala mengine ya utangazaji. Tutaenda kuwasikiliza nini na ni kwa nini nimeamua nikuletee story hii kwamba wote tuweze kuburudika pamoja. Twende tuwasikilize.
Nimefurahi kwa sababu it always suits my heart nikikutana na mtu ambaye kazi yangu kwenye namna moja au nyingine inamgusa. And leo imekuwa mara ya kwanza kukutana na Bwana Baraka Mpenja ambaye mimi pia ni shabiki yake mkubwa jinsi ambavyo yeye huwa anatangaza pia, lakini pia nimefurahi kuona kwamba yeye pia ni shabiki wa kile ambacho mimi nakifanya kwenye Storybook. Kwa hiyo thank you and you touched my heart. Mimi pia ona mtu anapenda anachokifanya, naona like okay, kumbe imefika. Sababu most of the time huwa anazungumza mambo yanajua vitu vigumu vigumu.
Ndio.
Sasa unapozungumza vitu vigumu vigumu alafu vikamfikia mtu na akavielewa na akawa interested, that's a very good thing. Kwa hiyo
Nashukuru sana, nashukuru sana Bwana Profesa Jamal. Mimi ni shabiki wake, si nisemaje, niweke vipi, sio kutupwa kindakindaki, sijui yani, sijui nikwambiaje, lakini ni mfuasi mzuri sana na mfuatiliaji sana wa simulizi zako katika kipindi chako Maridadi, kipindi ambacho kinahitaji tafiti nyingi, kinahitaji maarifa makubwa na lazima uwe hodari hodari sana, mashallah, unaweza ukafanya the storybook zinasisimua. Unajua ukiangalia simulizi kali kama za kina Adolf Hitler, simulizi yangu bora ya wakati wote ambao mimi naitazama kila mara ni ile ya Mfalme Suleiman, King Solomon. Imebeba vitu vingi vikubwa vya kuvutia ndani yake ambavyo sikuwa navijua. Kwa kweli unafanya kazi ya kuvutia mno, kazi ambayo unatuburudisha, unatupa maarifa makubwa.
Welcome kupata updates ama trending stories mbalimbali tukianzia nyumbani, lakini outside the country.